Mtazamaji wa Tapo TV, mimi ni Jackson Malangalila, mtangazaji kutoka Tapo TV, na siku ya leo tupo katika shirika la TGNP ambapo tunaungana na wanajamii ambapo wamekusanyika katika jukwaa hili lijulikanalo kama semina za jinsia na maendeleo. Katika jukwaa hili wanajamii kutoka maeneo mbalimbali hukusanyika hapa na kujadili masuala mbalimbali ya kijinsia na masuala mbalimbali ya maendeleo. Na siku ya leo tukumbuke ni kilele cha wiki ya maji duniani, na kwa sababu hiyo tuko hapa Tapo TV kusikia kutoka kwa washiriki wa semina hii, watujuze, je, rasilimali hii adimu ya maji inapatikanaje? Changamoto ziko wapi? Nini kifanyike ili kuhakikisha kwamba rasilimali hii muhimu na adhimu inapatikana kwa wote na kwa usawa? Karibu shiriki nasi katika semina hii ijulikanayo kama GDSS.
Na leo tulikuwa tunazungumzia usimamizi shirikishi wa rasilimali maji, na katika somo letu tumeona jinsi ambavyo kama jamii na hasa wanawake wasiposhirikishwa kikamilifu kwenye usimamizi wa rasilimali za maji, matatizo yanavyoweza kutokea. Na hii yote tunayoona, sijui maji yanatoka nyumba hizi tu, hizi nyingine hazitoki, au uharibifu wa vyanzo vya maji, uharibifu wa miundombinu na kadhalika na kadhalika. Changamoto zozote zinazohusiana na upatikanaji wa maji ni kwamba zinatokana na kutokuwepo kwa usimamizi shirikishi wa rasilimali ya maji.
Katika mjadala wenu umegusia swala zima kuhusiana na wanawake, kwa sababu ni miongoni mwa makundi ambayo yanapata sana changamoto ya maji, kwa sababu unaposema maji nyumbani, kuanzia kwenye familia wanaanza kumwaza mama. Kwa ujumla, mnaonaje upatikanaji wa maji sasa hivi na namna ambavyo unakwenda kumtua ama kumuondoa mama katika hizo heka heka za maji? Upatikanaji wake maji ukoje, na unafikiri labda kama kuna changamoto eneo lolote, namna gani tunamsaidia huyu mwanamke pia?
Labda niseme kwamba katika mazungumzo yetu tu katika semina ya leo ni kwamba maji ni maendeleo, maji ni uchumi. Kwa kuwa maji ni maendeleo, maji ni uchumi, sasa ni wakati muafaka sasa wa maji kufika kila mahali. Kila mama apate maji. Kila mwanamke ajue kwamba popote nitakapokwenda, niko sokoni, niko shuleni, niko hospitali, ni popote pale maji nitayapata. Na hali ilivyo sasa kwenye bajeti wanasema kwamba kwa mijini tumeshafikia asilimia 90, lakini kwa watu walioko hapa tu unaweza kuiona ile changamoto ya maji jinsi ilivyo. Sasa sijui wataalamu wetu wanapimaje huo upatikanaji wa maji kwamba tumefikia hapo. Tunajua ndio kuna kiwango kikubwa cha maji kimepatikana, lakini bado hayajafika huku kwenye jamii. Kwa mfano juzi Mheshimiwa Waziri Mkuu alizindua kile chanzo cha maji kule Mbezi Juu, maeneo yale ambayo yanaenda mpaka Bagamoyo. Lakini ajue tu kwamba kuna maeneo bado, waziri wa maji ajue kuna maeneo bado wamama wanapata changamoto. Kuna vizimba vya maji ambavyo vipo watu wanauziwa maji. Lakini je, tukirudi kwenye usimamizi shirikishi sasa wa hiyo rasilimali ya maji, nani amewapa mamlaka ya wao kuwa na vile vizimba? Nani ametoa mamlaka ya mtaa huu uwe unatoa maji kila siku na huu hauna maji na mabomba yapo? Au nani ametoa mamlaka ya maeneo mengine kuwa na maji lakini maeneo mengine hamna? Kuna visima vifupi ambavyo vile vinachukua maji tu ya chooni, ndio maana da UTI haiishi. Sasa hiyo ni changamoto ndogo tu kwa upande wa Dar es Salaam, sijui mikoani. Lakini naangalia bunge mara nyingi unakuta kila mbunge anasema mimi kwangu hakuna nani, kwangu hakuna, kwangu hakuna. Sasa sijui haya maji yanafika wapi.
Mjadala wetu sisi leo ilikuwa kuhusu maji. Maji ni shida, maji ni tatizo kubwa. Tunajua maana kuna muda wanakuwa wanatupa maji kwa mgao, lakini mimi kero yangu kubwa yani ambayo inaniuma, tuna siku 4 hatujapata maji. Lakini leo asubuhi maji yametoka. Kule mtaani kwetu kuna watu ambao wanayavuta maji kwa kutumia moto, kwa sababu kuna siku 4, unajua maji ni muhimu sana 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 sana. Lakini kuna binadamu ambao hawathamini kwamba haya maji yana umuhimu kiasi gani kwa binadamu wenzetu. Na hii inawahusisha DAWASA kwa sababu DAWASA wanawajua Wanaovuta maji kwa mota wanawajua, lakini wao wanawakalia kimya. Kwamba yani mimi kinachoniuma zaidi, tuna siku nne hatujapata maji, leo asubuhi maji yametoka, tumekosa kwa sababu ya watu ambao wanavuta na nini na mota. Kwa hiyo yeye anavuta kwa ajili ya maslahi yake, anatuuzia. Manake na sisi wenyewe tumenunua, anatuuzia. Lakini bado mimi mwenyewe pia nina bomba, ilibidi na mimi maji nipate ili nijikizi mahitaji yangu. Sijui umenielewa? Kero yangu kubwa mimi kwa DAWASA, DAWASA wanalijua ili tunaomba wafuatilie kwa sababu wanaweza. Ila kama na wao wana maslahi nao wao basi, lakini sisi tunaumia kama wananchi.
Leo tuko na mjadala unaohusu masuala ya maji kwa sababu ni wiki ya maji na leo ndio kilele, lakini unajua kwenye semina za jinsia na maendeleo wanashiriki watu mbalimbali ambao ni wanajamii kutoka kwenye grassroots kabisa. Kwa hiyo mjadala wetu ulikuwa ni mpana, lakini changamoto kubwa iliyopo ni kwamba maji yapo, lakini maji yaliyopo ni imekuwa bidhaa ambayo kiuhalisia imekuwa kama ni biashara ambayo inafanyika kwenye jamii, kwamba wanufaika wa maji hawapatiwi maji, lakini maji yanayopatikana pia ni kidogo na kwa masharti, na changamoto zinapotokea wananchi bado wanashindwa kuelewa wamuone nani, kwa sababu ni kama DAWASCO au ni nani anayemiliki, lakini stili wana gharama ambazo ni kubwa, watu hawawezi kuzifikia, lakini kwenye miundombinu iliyokuwepo ya zamani imeshaharibika, hakuna mtu wa kufuatia kutengeneza. Hata wakipigiwa simu au DAWASCO wenyewe anakuja muda nao ambao yeye anataka, na still akimkuta mwananchi anatamani mwananchi ndio aingie gharama za kufanya nini, za kurekebisha. Kwa mwananchi wa kawaida kabisa, ukiniambia mimi nilipie maji bomba limekatika, sielewi, kwa sababu maji ninanunua kwa masharti, yanatoka wao wanavyojisikia, yani sielewi kwa nini nilipie. Lakini still mimi hayo maji nayalipia kwa bili, ile hela ya bili inaenda wapi? Nashindwa kuelewa. Kwa hiyo mimi nafikiri kuna haja ya kuwa na mjadala mpana, wananchi tuwe na ownership ya maji, tuone umuhimu wa kutunza na kufuatilia vyanzo vya maji, lakini pia tuone namna ambavyo sisi tunapatiwa hayo maji kwa uhakika na kwa usalama, lakini kwa bei rahisi. Wewe unamwambia mwananchi wa kawaida ambaye hajui kula yake ni nini, unamwambia aingize maji kwa 400,000 500,000 kwa hali ya sasa ni ngumu sana, lakini still bado anaweza kawekewa maji hayo na asipate hayo maji yenyewe. Tunaona wanaouza maji ndio wanafanya biashara kubwa, kwenye vizimba bado ni biashara. Kwa hiyo kiukweli wanawake, vijana wa kike sana wanabeba mzigo mkubwa sana wa maji. Lakini tunapozungumzia swala la maji, tunaona serikali inafanya uzinduzi. Kwa mfano wiki iliyopita waziri mkuu amezunguka sana kuzindua maeneo ya maji, lakini still hata ukienda leo maeneo ambayo amezindua hakuna maji. Wilaya ya Ubungo ambako maji yanatokea Ruvu yanapita Ubungo, kata ya Saranga haina maji, ni mtihani. Sasa unashindwa kuelewa kama maji yanatoka Ruvu yanafika Saranga, yanaenda kutumika Masaki, yanatumika Posta, alafu Saranga yanapopitia au ambapo makao makuu ya DAWASCO yapo na matenki makubwa yapo, hakuna maji, mtu unaishia kushangaa. Ukiuliza ni kwa nini huelewi, muulize nani na nani awajibike, hatuelewi. Kwa kiujumla mfumo wa maji Tanzania haujakaa vizuri, na kama viongozi wanatusikia, waziri mkuu anasikia, alikuwa anafanya kazi ya uzinduzi, waziri wa maji pia aangalie hili kwa mapana na arudi kwenye jamii, tuangalie changamoto kwa pamoja, na ikiwezekana ownership irudi kwa wananchi. DAWASCO isiwe kampuni ya kujitegemea, irudi kwenye mamlaka za serikali za mitaa, serikali za mitaa zihusike na ziwajibike kwenye hilo. Asante.
Tumekuwa na mjadala na tumejaribu kuangalia na kuangazia ni kwa namna gani huduma hii adhimu na muhimu ya maji jinsi ambavyo inapatikana na wananchi wanasema nini. Washukuru wale wote ambao wameshiriki katika semina hii ya jinsia na maendeleo kujadili masuala mbalimbali yanayohusiana na maji, na tumesikia mengi kutoka kwao. Wamezungumza changamoto zilizoko kuhusiana na masuala mazima ya upatikanaji wa maji, lakini masuala mazima ya ushirikishwaji katika masuala mazima ya maji, kwamba uko umuhimu wa wanajamii kutoka ngazi ya chini kabisa kushiriki katika masuala mazima, mchakato mzima wa rasilimali ya maji, kuanzia upatikanaji wake, vyanzo vile vya maji, miundombinu ya maji na namna gani huduma hii ya maji inaweza kusambazwa katika maeneo mbalimbali. Yamegusiwa masuala mbalimbali ikiwemo changamoto ya ukosefu wa maji, jinsi inavyoathiri kundi hili la wanawake, iwe ni mashuleni, iwe ni katika jamii, na kutoa rai kuhakikisha kwamba mamlaka zinazohusika kuhakikisha kwamba wanafuatilia na kusimamia huduma ya maji kwa ukamilifu ili huduma hii muhimu na adhimu iweze kuwafikia wote. Hadi wakati mwingine, ni mimi Jackson Malangalila kutoka Tapo TV.